Na elimu pia, wazazi nchini wamehimizwa kushirikiana na walimu ili kufanikisha mfumo wa elimu ya umilisi CBC na kuwawezesha wanafunzi kutambua vipaji vyao kamili. Akizungumza wakati wa maonyesho ya miradi katika shule za Karo na Kelly Joyster eneo la Umoja, wadau wa elimu walisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya walimu na wazazi katika kutatua changamoto za elimu. Wazazi walioshiriki walipongeza mfumo huo kwa kuwajengea watoto uhuru wa kifikra, tofauti na mfumo wa 844 uliokuwa ukitegemea watu wazima zaidi. Aidha, serikali imetakiwa kutoa rasilimali na vitabu katika shule za kibinafsi ili kuhakikisha usawa wa kimasomo nchini.
My name is Debbie.
Wow.
We are really doing a lot when it comes to CBE, and CBE is here to stay. So parents, thank you for your cooperation. And maybe to the government, what I would like to urge them is to equip even the private schools.
Based education, like Gary said, parents are co-educators. So the parents are supposed to walk a journey of learning with the learners. So they need to understand what their children are learning and help them. As most of these projects are done at home.
Sahi wazazi kwa kusema ukweli tuna participate. Mzazi, mtoto akija jioni anakuja na homework, anakuja na diary. So before you send the diary, unaangalia ile homework kama imefanywa vilivyo. Kama si hivyo, unamwambia arudie. Kama ujue kama mzazi, because pia CBE sasa ni complicated kwa wazazi, unamwambia hiyo ingine utaambiwa na mwalimu.
Tuangazie mengine.